Hongera sana kwa kuwasili visiwani Zanzibar. Imekuwa kubwa kiasi gani ukiwa mmoja wa viongozi ambao wanashuhudia historia hii kubwa inayoandikwa leo hapa Mao Tse Tung kwenye mchezo wa masumbwi?
Kwanza nilikuwa najua kwamba wakazi wa visiwa vya Zanzibar na watalii wanaokuja visiwani hapa kwa wingi wanapenda mchezo wa ngumi, lakini sikutegemea ni kwa kiwango hiki. Watu walioko nje kama ambavyo nimeshasema ni wengi kuliko, na wanajaribu kuingia ndani kuliko walioko ndani, na ndani kwenyewe kuna shazi vile vile. Kwa hivyo ni kitu cha kuvutia kwamba serikali ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imechukua hatua stahiki ya kurudisha mchezo wa ngumi ambao ulikuwa umezuiwa kwa muda mrefu visiwani Zanzibar, kwa sababu una wapenzi wengi kama unavyoona. Siasa zikifanyika, vitu ambavyo watu wanapenda kwenye nchi hizi za kidemokrasia vinafanyika. Huwezi kuzuia kama kiongozi, na wakati kuna uwezekano wa kwamba watu wengi mapenzi yao yako huko. Kwa hiyo nimpongeze Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuruhusu mchezo huu uanze tena kuchezwa Zanzibar, na pia ni pongeze wizara husika kwa kusimamia na kuona mchakato huu unakamilika.
Mheshimiwa, kwa hapa Zanzibar hii ni mara ya kwanza baada ya miaka 60. Kuna ushirikiano gani ambao mmeipa wizara ya hapa kuhakikisha wanafanya bora kama sisi ambavyo kule nyumbani huwa tunafanya?
Kama unavyoona mpaka kuna mabondia wengi ni wa bara bado Zanzibar, kwa sababu ya mchezo ulikuwa umezuiwa kwa muda mrefu. Nahitaji muda kufika pale ambapo panatakiwa kuwa ili kuwa na mchezo wa ngumi ambao unaonyesheka kwenye television na kadhalika. Na kama ambavyo nimesema pia hata safari yangu ya Cuba, miongoni mwa mambo niliyokwenda kufanya ni kutafuta walimu wakufunzi kwa ajili ya kufundisha vijana wetu mabondia mipango, uwezo katika mchezo wa ngumi. Na hivyo sisi tu kuhakikishie tu tutashare experience hiyo, tutashare nyenzo hizo ambazo tunapewa, ikiwemo kushare walimu ambao tunawaalika nchini kwetu, kwa sababu ni Watanzania nzima, sio Watanzania bara peke yake. Yes.
Kama mwanamichezo umekuja hapa kushuhudia fight ambazo zinachezwa hapa, kwa upande wako kidogo tukigusia kwenye fight ambazo zitakazochezwa, binafsi unatamani kumuona nani ulingoni? Kwako itakuwa burudani sana, ama pambano gani ambalo unalisubiria kwa hamu?
Mimi ni mtu wa ngumi, lakini mi Bongo Flava pia, kwa hiyo napenda hype. Kwa hivyo nataka kumuona Karim Mandonga, hasa kama atapigwa ndo nitafurahi.
Akipiga Karim kwako itakuwa burudani.
Akipigwa ndo itakuwa burudani, kwa sababu starehe yote iko pale akipigwa. Yaani apiga mikwala mingi afa anadondoka, ndo starehe yenyewe inapokuwa. Ndo banta iko pale.
Mabondia wa Zanzibar hawaamini sana kwenye kuzungumza. Kule nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania pia tunaliona hilo. Kwako kiwana michezo unaamini mchezo wa masumbwi unahitaji sana mdomo ili kufanikiwa ama vitendo tu kwanza?
Lazima watu waseme. Yaani kitu kimoja ambacho ni lazima wakifanye ni lazima waongee.
Kusema muhimu.
Hamna mambo ya kwamba oh, si hatuzungumzi tunapigana tu, hamna. Muhammad Ali alikuwa anazungumza, Mike Tyson alikuwa anazungumza, sijui Joe Frazier alikuwa anazungumza, kila mmoja unamjua, Spinks alikuwa anazungumza. Hakuna namna, mchezo wa ngumi unanogezwa zaidi na yale maneno. Again, Mike Tyson anakwambia bwana, kila mtu anakuja ulingoni na plani, mpaka ngumi ya kwanza ikimkuta kichwani ndo anagundua kama hana plani au nini, vitu vya namna hiyo. Nani Muhammad Ali alisema, alikuwa anamwambia nani yule alikuwa anaenda kupigana naye, nimesahau, lakini alimwambia kama ukilala ukaota kwamba unaweza kunipiga, unatakiwa uamke uje uniombe msamaha.
Yaani kwa kuota tu.
Kwa kuota tu kwamba umenipiga wewe unatakiwa uje uniombe msamaha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa visemwe. Yaani mabondia ni lazima wazungumze, ndio starehe yenyewe ya ngumi. Either washinde au wapigwe. Kama watu wengi wana follow mikwala ya Mandonga, ukinipiga nimekupiga, ukinipiga nikikupiga nimekupiga, vitu vya namna hiyo.
Kupiga kunipiga nimekupiga tu.
Yaani lazima watu waseme. Ngumi ndio shughuli hiyo, ni mchezo wa kibabe, huwezi kufanya ubabe bila kusema.
Sawa. Mheshimiwa, hongera sana kwa kushuhudia ugomvi kwa mara ya kwanza Zanzibar ukianzishwa.
Nimekuja kushuhudia ugomvi. Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.